Ebu bwana, mambo vipi wa freshi kama kama dawa, this is Around the Table Show. Na leo tuko mtaa wa Kimbikimbi. Yaani Kimbikimbi amesema kuwa sisi ndio tunafaa tumtafute, si yeye anatutafuta. Bro, pesa zimeingia.
Unasema vibaya, unasema vibaya. Si mambo na pesa, sijasema nyinyi ndio mnitafute. Na kutafutanga kama tangu ya asubuhi uliniambia nikuje tao, nimekaa tao sana, sijawaona wewe, Walter, Manu na wengine. Sijawaona. Sasa nimerudi mtaa. Unajua huwezi kuja mtaa na tena urudi huko tena tao, si ni ukweli? Na wewe unaishi na huko chini. So lazima si iko tu kwa njia mahali unapitia. Si ati sijafika hiyo kiwango na sijakuwa na dharau sababu naheshimu media, ndugu yangu. Media ndio imefanya nimejulikana kupitia Mwenyezi Mungu, ndio nimefanya nimeng'ara. Are you getting me right?
Okay, Kimbikimbi tulipiga naye story ukasema Wakikuyu like wanaonyeshana ubaya, but tuliona Gachagua aliweza kwenda kwa Bondo kwa the late Raila Amolo Odinga. Una reactaje? Kwa sababu ulisema like hatutafika.
Chenye Gachagua alifanya ni uzalendo. Tena alifanya kitu nzuri. Then nashukuru jamii yangu ya Jaluo sababu jamii yangu ni jamii ya upendo. Unadhani uliona pale Rusinga wakati tulienda, alikuwa Rusinga, Gachagua alikaribishwa na akapewa bibi mdogo.
Usipotee.
Gachagua sasa ameoa Janet Adhiambo Okinyo. Unaona? Nyambita Rusinga. Unaona? Kumbe ile meno ya Gachagua, ile meno inakaa hivi kama jembe. Inajua kukula.
Ngoja, si ulisema Gachagua sijui meno yake sijui nini, ukiwa na ule na ni gavana mwingine mwenye alikuwa wewe Kimbikimbi.
Nani alisema Gachagua anajua ile meno yake inajua kudondoa samaki. Akiwacha weka hivi kama matini, toa samaki. Tumemkaribisha sababu legacy ya baba the late baba mwenye bado ako hai, Raila hajakufa bado. Raila bado ako hai na tujaamini analala baada ya siku 40. After 40 days tutaenda tumtoe hapo aendelee kuongoza Kenya. You getting me right? Kwa heshima ya baba tulisema tukaribishe Gachagua. Yes.
So kuna sijui ni TikToker fulani but ako majuu alisema kuwa baba aliweza kupoisoniwa. Uliocheki hiyo video? Wewe unaonaje? Huyo msee anaongea stori za jaba ama kuna kitu anajua?
Wakati umeanza kusema ati baba alipoisoniwa ni kama unataka kupiganisha Wakenya. Are you getting me right? Na wewe pia nakuambia ndugu yangu, hapana spread rumors yenye wewe hujui imetoka wapi. Baba alikuwa mgonjwa na alienda na amani kama kila mtu. Siku yake ikifika anaenda mbele ya kiti ya Mwenyezi Mungu ya enzi. Sio lazima upoisoniwe ndio ukufe. Baba alikuwa mjanja sana, hakuwa anaweza kupoisoniwa. Unanipata? Baba alikuwa anaona mbali sana. So huyo TikToker ni mtu ana kichwa mzuri. Unajua ndugu yangu, round table, once umeanza kuspread rumors ati baba alipoisoniwa, watu watakuwa wakisema baba alipoisoniwa. Atoe proof nani alimpoison baba na kwa nini. Are you getting me right? So mimi mpaka saa hii ninakwama kwa Rais William Odhiambo Arap Ruto. Nina stick na yeye sababu huyu William Odhiambo mimi naona Odhiambo amesimama na Wakenya wote. Hakuna president yenye kazi yake imewahi onekana kama bado ako kwa kazi. President anatokanga ndio mnaanza kusema Uhuru amewacha legacy, Kibaki amewacha legacy, nani amewacha legacy? Are you getting me right? Kama saa hii hakuna mtu atakubali William Ruto anafanya kazi. Are you getting me right? Mpaka siku yenye William Ruto ataretire juu hapa sioni nani, sioni mtu anaweza toa Ruto saa hii. Hakuna, hajasaliwa. Siku yenye Ruto atatoa tu kwa ofisi, utasikia alifanya hii, alifanya hii. Kama Kisumu peke yake, Ruto ameajiri watu kama 2,000 per day, mwenye atoka pesa kidogo ni 700, 500. Highest ni 2000. Are you getting me right? Supply ya material ya hizo vitu zote zinatoka Kisumu. Watu wa Kisumu ndio wana supply material. Ruto amefanya kitu ingine ni revolution. Kama ni Nairobi hapa, supply ya vitu zote zinatoka Nairobi. Kama ni Kisumu zinatoka Kisumu, Mombasa ni Mombasa. So wacheni huyu jamaa afanye kazi, amalize, awawachie nafasi. Haya, Kuna hii kitu mtu anasema ati Babu ameoa Mkikuyu hawezi ongoza Kenya ama hawezi kuwa sijui kingpin. Nani amewaambia Babu anataka kingpin? Nani amesema? Bwana, bibi ukioa upeleka kwa Wajaluo, mumelala na yeye, damu imeshikana. Huyo ni hiyo jamii. Are you getting me right? Huyo msichana bibi ya Babu, baba yake ni Mjaluo, mama yake ni Mkikuyu. Msichana ni
Mkikuyu.
msichana, mama Mjaluo, baba Mkikuyu, baba Mjaluo, mama Mkikuyu.
Ehe.
Bibi ni
Si hapo katikati.
ako Mjaluo, baba ndio huwa anamata.
Mbona?
Alafu tena ule bibi ya Babu nikimwangalia jinsi ya Wajaluo imemuingia sana. Unajua, wacha nikwambie ndugu yangu, hakuna venye unaweza criticize mtu na kala. Sasa unataka Babu aanze kupaka kala ya black na haiwezekani.
But watu wanasema hivi, Kimbikimbi, hauwezi kuwa umejenga nyumba then mtoto wako akuje akutoe kwa nyumba yako.
Watu wagani wanasema
Watu wanasema unaona venye baba alifanya nini ODM.
nani alijenga nyumba?
Hakuna venye Babu Owino anaweza kuja afanye nini heli Babu Owino aanzishe chama yake ingine.
Let me tell you, let me tell you. Wakikuyu wangapi wako na machama hapa? Twende Western, chama ngapi ziko? Kuna ya Mudavadi, kuna ya Wetangula, kuna ya DCP. Unaona vyama viko. Angalia, kwa nini kwa Wajaluo mtu aweze kuwa na freedom ya kuanzisha chama yake? Unajua saa hii tunaweka mayai, hatuwezi weka mayai kwa kikapu moja. Saa hii tunaweka mayai kwa ODM na tunataka mtu tena form party ingine mo tukue na mayai mbili. ODM ikifail tunapata bargaining power. Are you getting me right? Nyinyi wa Kikuyu, siweni Mkikuyu ama Mkisii?
Mkikuyu.
Nyinyi wa Kikuyu mko na chama ngapi kwenyu? Kuna hii ya Wamunyoro, kuna ile ya Jirongo, kuna ile ya Ndindi Nyoro, kuna ya Gachagua. Are you getting me right? So we cannot put all our eggs in one basket. Will not work.
So nikuulize.
Saa hii mimi kama ni Babu asikane na Sifuna na Youth League, hiyo vijana ndogo ndogo wakuwe ready kuongoza tena party ingine movement. Saa hii tunaenda na movement, tuko ndani ya ODM. Yes, hatuwezi fukuzwa ndani ya ODM. Sawa sawa, ndugu yangu, hatuwezi fukuzwa ndani ya ODM. I want you to know that. But watu wa mark this one, watu wa ODM wakifanya makosa kidogo wafukuze Babu na Sifuna, itawakula kichwa.
Okay, what?
Huyu Babu mnaona huyu mnasema ati ni mweupe ni muhindi sijui nini. Mkifukuza Babu ODM, iko siku mtamtamani.
Okay, mimi najiuliza.
Hata mimi wakifanya tu wajaribu wanifukuze ODM, ODM imeisha,
Okay, mimi najiuliza what if Babu aform chama yake? Then najua watu wengi watafuata Babu, so ODM inaweza kufa, si ndio?
haiwezi kufa sababu ya misingi ya ODM ni imara. But chenye ninasema watu wa ODM wakijaribu wafukuze Babu na Sifuna, ODM sijasema imeisha.
Cheki. Cheki cheki, unaweza toka tu. Wacha tu inyeshewe, hii ni waterproof. Tuendelee, toka tu hapo kama utanyeshewa. So talking about Guardian Angel, umesema like wasanii wazuri wenye wamefanya vizuri Guardian Angel. Mbona unataka kusifu Guardian Angel?
Sijamsifu, I'm talking what he's doing. Unajua there is a time watu walikuwa nasema ati oh, bibi ya Guardian Angel ni mzee, oh, bibi ya Guardian Angel ni mkubwa kwake, sijui nini. Na nataka kukuambia anaitwa nani? Mweni ama bibi ya Guardian Angel anaitwa Mweni ama anaitwa nani?
Oh, Mweni. Anaitwa Esther. Ati Mweni.
Esther Musiria, anaitwa Musiria.
Sijui ni Esther nani?
Bibi ya Guardian Angel anaitwa Erastus Musiria.
Anaitwa Esther, but hiyo ingine sijui ni nani.
Oh, Musiria. Huyu mama, mimi naangalia kamera nikisema bibi ya Guardian Angel unafanya kazi poa, mahali umefikisha huyo mjamaa. Hawa Masilei Queen wangemnyonya angekuwa ameisha. Unanipata? Unajua kuna ma celebrity na wife wenye ni wazuri hapa Kenya, wacha nikwambie. Unaona Diana B, namba D.
Alafu tena kuna huyu anaitwa Willy Pozee, naye ananga. Wewe umewahi ona Willy ni bibi ni Willy Paul?
But ako na mtoto.
Umewahi kutana na yeye?
Ako na mtoto.
Umewahi kutana na yeye?
Ako huku.
Umewahi ona bibi?
Ako majuu.
Majuu wapi? Alien. Alien, Alien, Alien. Alien sio bibi yake, walifanya naye collaboration.
Alien.
Alafu tena kuna mwingine anaitwa nani? Size 8. Sasa ukitaka wasichana wenye wanajua kuishi kwa imani ya Yesu, hata kama anakula mboga anakaa Size 8. Size 8 amekuwa unajua DJ na macho ya kando, na amekuwa na DJ Mo hivi na hivi, unaona mpaka DJ Mo sasa hii ameingia kwa business ya real estate, sio? Umeona? Haya, msichana mwingine ni Akothee. Akothee pia, Akothee ni heartbreaker.
Okay, nikuulize.
Akothee kwa mind ya biashara ako nayo, kwa kutafuta pesa Akothee anajua, lakini shida ni moja, Wakenya mnajua, mcomment hapo kwa kine. Alafu sasa mwenye tena ako mzuri tena anasaidia watu, anasoma na watu, anasikilia watu, anatembea na watu, anafanya na yani amesaidia watu wengi, anaitwa Madam Sofia. Tena huyo pia ni Mkenya mwenye ni role model kama ya mtu kama mimi. Yes.
So Kimbikimbi, Vera Sidika alikuwa anatafuta boy. Na sikuona kama ulituma CV, wewe hutaki Vera?
Ndugu yangu Vera Sidika, mimi nitaweza ndugu yangu. Unajua appearance yake ya klabu peke yake inakuwa pesa ngapi?
Si anakusponsor.
Vera anisponsor aje na hii kichwa yangu. Mwanamke amenisponsor, sasa nakula kwa mwanamke.
So per day unaweza tumia how much wewe?
Per day.
Tuseme Vera amekusponsor.
Ah, mimi naye sikuwa nataka sponsor, lakini per day ziko cheap na ziko expensive. Niko medium. Juu mimi sikunywi pombe, sivuti sigara, sivuti bangi. Mimi nikiamka asubuhi nakula mara moja kwa siku na ni ugali na kienyeji, sikuli nyama. Unaona? Mimi ni mtu vegetarian. Sukuma sikuli sababu inaweza niambukiza ulcer. Hii sukuma ya Nairobi si unajua mahali inatoka, Ruai kwa sewage. So mimi gharama yangu sio kubwa, sababu mimi asubuhi saa 2 nimeshaamuka na kula ugali na kienyeji. Nitakula tena saa 5 usiku ama saa 3. Kama sio mrenda na masaveve, nakula pote. Unajua pote? Ndio maana unaona nina sign. Haya. Kama ningekuwa mlevi ama navuta bangi ama nafanya nini, ndio ningekuwa naweza sema gharama yangu ni kubwa. Na nikienda club na kunywa Del Monte, hii mango juice. Mango juice unajua huwezi kaa nayo kwa club zaidi, itajaza tumbo. Si ni ukweli? So that is it.
So Wakenya wengi wanaona like after the late Raila Amolo Odinga, bodyguard wake after amekuwa emotional sana, wanajiuliza huyo bodyguard wake sasa ataenda kufanya kazi gani?
Anaenda kupewa kazi ya mkubwa wa majeshi
Na nani? Ruto?
Ruto. Alishamwahidi huyo sasa anakuwa commander in chief of the armed forces in Kenya. Are you getting me right? Yes.
So kuna issue fulani hapo like watu sijui venye uliongea about online, uliingia sijui ni life ya Godha Mgodhe ukasema mambo hapo machache, sahii Godha Mgodhe sahii anaenda Gishagi.
Kitu yenye iko yenye mimi nataka mjue, mimi nilimfunza, ni junior wangu, na mimi namfunza willingly na kind heartedly. Sisikii vizuri kama anapigwa ama anakuwa attacked na watu, unanipata? But tena mimi pia sisikii vizuri kama anadanganywa aongee mbaya kuhusu jamii yake, unaona? Mimi yeye sio rafiki yangu, hatujawahi meet na yeye hivi, but as a Luo community inafika mahali una advice mwenzako, he is very young, he is going far, but being he is going far, he needs to know that future matters. Unajua sahii naonanga watu, mtu anakuja leo ametrend, kesho amepotea, ameisha. Unaona Kenya, life ya trending ya Kenya ni life ingine. Unaweza kuwa umetrend leo, kesho umesahaulika, mwingine amekuja ile. Wacha nikuambie kwa mfano, Ile wiki ile mwezi ingine zilikuwa ni Exodus. Saa hizi ni Lewisho. Ile mwezi ingine ilikuwa demo wa Facebook na Obina. Ikakuwa Goliath wa Gen Z.
So sasa ni Kimbikimbi.
Ya, mimi niko tu hapo, mimi sitaki kutrend. Kutrend ni gharama. Kutrend ni gharama ndugu yangu.
Mbona?
Ni gharama sana. Mimi nataka niishi, unaona maisha yenye naishi hii. Napenda sana, sibishani na watu, sisumbuani na mtu, siulizwi na mtu kitu. Yaani unaishi kwa society, ukiona mahali niko kuna watu. Nafanya tu biashara twangu tudogo na maisha naenda naendelea.
Talking about TZ, tumeona kuwa Chief Goodlive ako na mtoto wa kike ambaye anamsapoti sana kwa sanaa ya muziki, Pipi Jojo. Ameweza kuingia Kenya, Chief Godlove, Pipi Jojo kwa ajili ya tour yake na interview ya muziki. Wewe unaona aje wewe Chief Godlove kumchukua mtoto mdogo sana?
Napenda chenye mimi nimependa, oh, kila siku nimetofautiana na Chief Goodlive kwa sababu naonanga na brag. Lakini ya leo yenye amefanya, amekuza talent, ameinua talent. Amefanya kitu nzuri. Hata kama wewe ni mtu mwenye hauna akili timamu, hapo ndugu yangu Godlove, huyo msichana kuje ni accommodate, nimpatie BNB mahali atalala mpaka malize hizo shoot zake. Nitaongea na ndugu kakangu Godlove. Hata mimi ni chip in kidogo nisaidie huyo msichana na BNB mahali atalala. Ni mkubwa,
Ni mtoto mdogo mdogo hivi, I think hajafikisha miaka 18 hivi.
hajafikisha 18 na chakula. Sasa Godlove atasimamia transport ya kumpeleka hiyo sehemu, watanipigia hesabu wenye wanataka kukaa juu niko na ma BNB hapa Nairobi yenye huwa nakodisha. So yeye ataniambia tu hivi na hivi, nitamsupport. Namba iko hapo kwa bio Godlove.
Okay, talking about TikToker, tuliona jana walikuwa Embu kwa Mama Gift. Mimi najihisi kama we Kimbikimbi juu we most of the time na kuonanga TikTok. Unafaa uungane na maTikToker wenzako next time uendanishe na wao.
Niko na wao lakini sikuwa Nairobi. Nyanya yangu alikuwa mgonjwa Usago kwa Ahero. Lazima ningekuwa Usago, nimerudi leo. Unaona? So venye nimerudi leo, matiktoka walikuwa lini? Jana ama juzi? Ai, wasichana warembo.
Jana on Sunday.
Jana ama juzi?
Si jana on Sunday.
Jana. Mimi sikukuwa Nairobi, nilikuwa Usago. Nyanya yangu alikuwa mgonjwa, hata mimi wanichangie kidogo.
Pia wewe ni mgonjwa.
Mimi sio mgonjwa, nyanya yangu ndio mgonjwa.
Okay, nikuulize, watu wanasema the how TikToker venye wameshikana hivyo. What if after election kitu kienda vibaya kivibaya, wewe unasema two term, wewe wakatae wao two term. Unaona venye wamemobilize on TikTok, imagine wanaweza change the government.
Let me tell you this, hawawezi.
Mbona?
Government sio social media.
Si wanachukua kura
Sasa wakichukua kura, wewe unasema nini? Unajua wacha kudanganya matiktoka, wacha kuwadanganya. Unajua government sio TikTok. Life ya TikTok ni life ya mtu anavaa filter. Ukikutana na yeye unampata kama ni blue, akikuwa TikTok ni green. Chenye wanafanya mzuri ni kusupport watu, napenda. Lakini mama tu ati wa form government inaitwa the Liberation Party of TikTokers. TikTokers kwanza wana depend kwa watu wengine. Are you getting me right? Wengi wao kuna wajanja wenye wanafanya biashara na kuna wengine wenye wana depend kwa watu wengine, tuma gift, tuma gift, tuma gift. Wewe unajua kuna TikToker mwenye hajawahi enda kazi. Ako tu kwa nyumba live.
kama Mwiti ama?
Sijaita mtu.
Kuna huyu TikToker mwenye anakuwa mkubwa sana kina Nyako, Mwiti, tunawajua.
Nataka uone hata hao wenye umehesabu, wewe umewahesabu. Angalia wanaingia TikTok kuanzia saa 11 asubuhi mpaka saa 11 wanalala kwa TikTok. Wanaamuka kwa TikTok.
Sina lipa.
Sasa si unaona? Ndio maana nakwambia hawawezi form party yenye inaweza toa government. 2027 Ruto anaichukua kwa urahisi. 2032 Babu Owino ataichukua kwa urahisi. Sasa matiktoka wa join Babu 2032. Yeah.
So tukimalizia one word, ambia watu wachukue kura hapa nje.
Hiyo wamejua, hiyo ni wimbo ya kila siku. Oya. Tafadhali watu wachukue kura.
Wanataka kupita mbele yetu.
Tungemnyorosa.
Sawa, ambia watu.
Watu wachukue kura na watu wa two term na one term, mjue sisi zote ni Wakenya. Wakati una support one term, utatuonyesha una support ukiwa wapi. Two term una support ukiwa wapi. But chenye Omera pita huko nyuma bwana. Hai, Kayole. Lazima ungepita kwa kamera mtu wa Kayole hawa. Hey.
Wewe tuendelee.
Unaona? Yaani mtu anatoka tu huko anapita kwa kamera.
Siataka kuona Kimbikimbi.
Anaona Kimbikimbi ama Omera. Tafadhali president, punguza gharama ya maisha. Watu wako na stress. Watu wanatembea viatu imekaa kombo kombo. Tafadhali punguza gharama ya maisha. Asante sana, hiyo ndio ombi yangu.
So, mimi nataka unipatie like four advantage ya wewe kuwa two term.
Mimi kwa saa hii
Advantage moja wewe kuwa two term.
nilikuwa two term sababu ya baba.
Ulikuwa two term, so sasa hii uko two term.
Saa hii unajua miti kubwa ikianguka wanandege wanayumba. Na nyinyi watu wa Raila, nataka niwaambie nyinyi jamii yetu, sasa ndio mwanzo. Mtakumbuka hii chenye nasema leo, put this on record. Vifo inataka kutokelezea. Mnataka kusikia oh, MP amekufa, oh, minister amekufa, nani amekufa. So viongozi wa Kenya, ombeni Mungu zaidi. Sababu gani? Sasa hii ikimaliza mwezi mmoja unasikia MP mwingine amekufa ama amejinyonga, mwingine amepata ajali. Viongozi wa Kenya, tunahofia maisha yenu. Tafadhali, Satani amekuja Kenya, anataka kukula viongozi. Tafadhali, ukiwa kiongozi, angalia venye unalala, angalia venye unakula, angalia venye unaishi. Ya mwisho, taifa ya Kenya tuombee Mheshimiwa William Ruto, sababu watu wanamtarget wengi na wanamtarget na nia mbaya. Are you getting me right? This is for my president. Watu wanatarget President Ruto na wanamtarget na nia mbaya. Wakanisa, wahubiri, tafadhali pray for our president. Mali yako uombe familia yake, umuombe. Na viongozi pia mkuwe waombaji, sababu shetani ametokelezea. Ukipuuza shauri yako, ukianza kukufa ndio utajua kama umesha kufa. Bye.
Mimi nakuuliza hivi, four advantage kama tumemalizia ya two term.
Advantages ya kukua one term,
So ya kukua two term.
two term. Kitu ya kwanza, mimi ni untouchable. Polisi mgani atatokelezea huko nje anakuja kushika serikali mwenzake?
Kimbikimbi, ehe.
Ya pili, resources. Ukisupport government kuna advantages, uko na resources. Unaona?
Wewe umepata advantage gani moja?
Nimenunua gari ya Mercedes
Oh.
yenye siwezi sema mingi, lakini iko, hata kama ni ya loan nalipa mdogo mdogo, lakini iko.
Ya tatu.
Ya tatu, wasichana wanakung'ang'ania
Ukiwa two term wasichana wanakung'ang'ania.
mbaya sana, siko kwa serikali, hata ukilishikwa kwa BNB tunapigia Murkomen ama unapigia ngane Sudi. By the way, Oscar Sudi unajua sahii ameleta club, ameleta ajira ingine hapa Lavington inaitwa MON Restaurant and Restriction Company. Unajua hiyo ni ya Sudi, ameiweka sahii, ameajiri watu 3000 kwa sahii.
Okay, ya nne.
Ya mwisho, hauwezi tembea na mguu kando ya barabara.
Hatuwezi tembea?
Yeah. Hauwezi tembea na mguu kwa sababu hii gari ya polisi inaenda kila mahali. Unasimamisha tu, unakaa mbele, unasindikiza. Kitambo tulikuwa tunawekwa nyuma, sasa hivi tunawekwa mbele kama viongozi. Yes.
So Kimbikimbi ametupatia four advantage ya kuwa two term. I don't know like wewe uko two term, one term, but me to me niko neutral kwa sababu utapata nikifanya interview na mtu wa one term, two term. So guys, nilikuwa napiga naye story Kimbikimbi. Yaani chawa, chawa wapi?
Mimi sio chawa, mimi ni binadamu.
Unajua Kasipul alisema msikuwe mnamuita Kasipul chawa wa rais, mkuwa mnamuita East Africa 001.
Sijasikia hiyo, labda niisikie ndio nitareply. Kasipul unajua takangi rumors.
East Africa. Si mimi alisema kwa interview yangu anataka hiyo.
Ndio nasema Kasipul atakangi rumors.
So si change pia wewe jina.
Wacha nimpigie kaka aseme yeye ni chawa 00 ngapi.
Piga.
Kama unaweza pigia Kasipul, pigia basi. Unaona kama atashika?
Labda aliniambia yuko ako nje ya nchi. Aliniambia ako nje ya nchi.
Amekata. Ako huku lini?
Hayuko, aliniambia leo nimeongea na yeye saa 8 saa 9.
Kasipul ako huku, si tulikuwa na yeye jana.
Na unaweza kuwa na yeye jana na anatoka hayuko, ako nje ya nchi, ameenda Germany.
Ndio alikwambia.
Atarudi next week. Amepeleka familia out.
So guys, tulikuwa tunapiga na yeye story Kimbikimbi. So na leo hajawaambia like wa Kalenjin. Kalenjin hajawaguzia, ama utaambiwa aje wakale wanakupenda.
Wakalenjin tufanye kazi, mchukue kura tu support William Odhiambo Samoei Arap Ruto, sababu obvious mnajua Rachel Ruto ni Nyasiaya. Are you getting me? Rachel Ruto ni Nyasiaya kaja ile unika again. Unanipata? Sasa huyo ni msichana yetu, ni dada yetu. Wajaluo mkiona Rachel Ruto muone kama mtoto wenyu. Unaona? Wajaluo sisi hatuna ukabila. Watu wakisema babu alioa Mkikuyu, Junior mtoto wa Raila bibi yake ni Mkikuyu. Kwa nini ya Babu Owino ndio kubwa sana? Hakuna dhambi ndogo mbele ya Bwana, dhambi zote. Unaona? Junior Raila si ameoa Mkikuyu. Babu Owino si ameoa Mkikuyu. James Orengo si ameoa Mkikuyu.
Ruto si ameoa Mkikuyu.
Ruto si ameoa Mjaluo. Unaona?
Si Mkikuyu.
Ah, wapi? Ule Rachel Ruto ni Mjaluo ya Nyakakana. Siaya County. So ni intermarriage. Mimi si nimeoa wengine. Sijaoa bado.
So guys, we are out.